Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mimi ni Mkenya na mimi ni Mjaluo original. Mr. Speaker, mwenye alipiga kura 2022 kura yake ikaibiwa wakapea Ruto. Mr. Speaker, mimi ni Jaluo, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, huwezi kuja kwa media unatuambia hatua Ilunya ati Nyanza ati penye natoa kura mingi ni Kisii. Wewe ni Mkenya. Huyu jamaa kuna akili mzuri. Mr. Speaker, ningemuuliza tu Siaya kuna watu ngapi? Kisumu kuna watu ngapi? Homa Bay kuna watu ngapi? William Samoei Ruto, chukua Kongo warudi wauze kahawa kwao. Wakenya wapige siasa yao. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Ma jo na wuok ng'ano nagochone dad. Ma ng'ana nogochona dad nyoro.
Mr. Speaker, mimi naongea kama Jaluo original.
Bana jogo odich bwana.
Mr. Speaker, in Luo Nyanza, 99% ina support William Samoei Ruto.
Ng'ani koro en omanyo mana thuolo monyalo bedo go. Weche mogo odich ga marach.
Ukweli ya Mungu.
Gik ma ng'ato nyalo dhi penjo mi siling 50,000. Bed mos.
Bwana, sisi tunasikia Raila akituambia left, ukipatikana right tunakupiga.
Hiyo ni uongo.
Mr. Speaker, in Luo Nyanza 99% ina support William Samoei Ruto. Hey.
Uongo, uongo mkubwa sana. Hata 40 haifiki.
Miya 1000.
So Mr. Speaker, hii moja nimewacha tu ni wafanyikazi wa huko na wenye wamechanganyikiwa wenye wanasema tuwakisiwa na piga kura kuliko Wajaluo.
Nyoro madhi pogo. Wadonjo go kore. Koro apenjo dong' bunge ma kamoro mo.
Hey. Mr. Speaker, oh, mimi nimekubali.
Timo
Oh, Wajaluo wenzangu. Mimi najua oh, 2020, 2027 nakwambia hapa hapa mchana ni kama niko hapa nimesimama, nimevaa koti ya red na hii nguo ya ball
Ya Bournemouth na wewe ni Manchester.
na Bournemouth ya Bournemouth na mimi na Manchester United timu kubwa, haina shida, na mwenye ananiongelesha ni mtu wa Arsenal. Mr. Speaker, William Samoei Ruto anaenda 10 bila break, upende usipende, anaenda.
Omosh nogwelo
Mr. Speaker, hakuna Omera, wewe madam, tafadhali. Mr. Speaker, hakuna mtu mgeni Kenya. Wale wenye William Samoei Ruto alidanganya wale wampigie kura ni hao hao tu, ni wako tu, hakuna watu wengine, si ni sisi tu alitudanganya. Hakuna mtu mjanja kama William Samoei Ruto. Hata ukifikiria na akili yako, huyu jamaa venye anaweza hata moja aje, nani anamtoa?
Miguna Miguna.
Hata natembea au akuje natembea 1000 hawezi. Hata Kalonzo akuje mara 1,000 hawezi. Na Mr. Speaker, tunapimwa akili, tunaambiwa saa hii ati 28% inasema ati Raila Amolo Odinga tena asimame president 2027. Kumbafu nyinyi, nimekataa hiyo, hiyo ni uongo. Ati 76% inasema hatapigia William Samoei Ruto kura. Hizo ni uongo. Mimi najua kuna watu wawili Kenya hapa, sina tu watu wawili, ni Jaluo na mtu wa Mount Kenya. Si ati wataki Ruto, wataki sio, si ati wataki Raila, sio Ruto. Sasa hii Raila afanye blunder atoke, walai bilai, watarudi wote wafukuze Raila. Wametenga Raila kidogo tu, si ati wataki Ruto. Wanaweza kataa Ruto aje na hao hao tu walimpigia kura.
Wewe Mjaluo unapanua mdomo yako ati Ruto analeta moja, atako wewe.
Ha? Dongo marade no kine wa.
Ati sisi tu kwetu ati Raila alitengenezewa opposition.
Ni yale alijitengeza.
Ati Jaluo akufe tu kwa maandamano.
Kalo mkwadi biro bidi matin.
Jaluo mwenye anapinga Raila, kumbafu wewe.
Kuna shida.
Ati sisi tu Wajaluo tukufe tu kwa maandamano ati ndio tukufurahishe.
Keto siasa roho miwa bionge miwa
Raila kaa tu nje. Raila ikiongea kwa serikali, hiyo serikali itaanguka. Mr. Speaker, naongea hapa leo. Ikianguka tuko tayari kukufa ndani na ondi na hiyo serikali. Ruto narudia. Na raundi tunasema tupigage kura.
Mtapiga.
Raundi naye tutapiga.
Eh, Josiah.
Na tumeswear watu wa Kisumu, hamukeni asubuhi na mapema, pigeni Ruto. Na tunapiga na tunasherehekea. Mr. Speaker, raundi sisi kama Wajaluo ndio tuna kichwa.
Jo kama Raila nitie ma jogo dwa dhi podho maber.
Usiweke double chance. Nani anatuiba? Na tuko na baba yao mwenye anajua venye alifanya.
Hata sisi tuko na Gachagua.
Hadi tena hadi sisi tuone tutumike tena. Hata tutoe kwa serikali tena. Tutakuwa mjinga aje? Sasa hivi tukitembea hatuna shida. Hatuna kupiga nyanya teke na tembea tu.
Yani ge.
Ni uko serikali.
Inusu.
Hata nyinyi kwani hawa watu wa Mount Kenya, nyinyi mnajengea Yesu nyumba? Watu wa Mount Kenya mnajengea Yesu nyumba. Hadi sasa hivi unasema hakuna maendeleo inaenda Mount Kenya. Mount Kenya walianza kujenga kama hata baba yake hajazaliwa. Hadi bado unasema hakuna maendeleo. Bwana, wacheni wajinga bwana. Hata watu wengine pia kwao iendelee. Mnajengea Yesu nyumba nyinyi yenye isangi. Kila mahali imewekwa lami, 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 lami. Hadi na yule saa hii ameenda Homa Bay. Imetengenezwa. Hadi hiyo wataki. Raila akapenda shamba yake eka 5. Hadi hiyo wataki. Kumbavu nyinyi. Kwani nyinyi mnajengea Yesu nyumba Isangi?
Sawa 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 boss, sawa sawa.
Tutaona Mr. Speaker. Hadi kabila nyingine ikiendelea, ati wajenzi waende maandamano. Raundi tutapiga mtu, wewe usikudanganyi. Ya Raila hii tutapiga mtu.
Lakini sio mimi, sawa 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 sawa.
Na useme hapa ati wewe ni Jaluo, ati unasema Ruto anaenda tamoja.
Wewe wewe wewe.
Tutakupiga ngumi.
Wewe Omosh namna gani? Wewe namba 2 nani?